Tunazungumza kwanza kujitoa sisi wenyewe kwa Mungu. Haleluya! Utoaji unaanzia hapo. Huwezi kuzungumza utoaji ukaenda moja kwa moja kwa vitu tunavyodhania ndivyo hasa tunavyotakiwa kumpa Mungu, wakati sisi wenyewe maisha yetu hatukuyaleta kikamilifu kwa Mungu, kwa sababu Mungu hahongwi. Mungu hatumhongi kwa fedha wala hatumhongi kwa mali zetu, ili kwamba tumshawishi Mungu kutupendelea katika jambo lolote, kwa sababu yeye ni Mungu asiangalia uso wa mtu wala sura ya mtu katika kupendelea, katika hukumu. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kujua kwamba Mungu anatuhitaji sisi kabla hajahitaji fedha zetu. Katika kitabu cha Ayubu anasema kwamba ni nani aliyenipa kitu kwanza hata nimlipe? Nafikiri sura ya 41, katika Ayubu sura ya 41 mstari wa 11. Haleluya. Naomba nikusomee hiyo andiko, Ayubu sura ya 41 na mstari wa 11. Maandiko yanasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Mungu anasema ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kwa sababu kila kilicho chini ya mbingu nzima Mungu anasema ni chake. Vitu vyote tunavyoviona ni vyake. Kwa hiyo hatupi vitu Mungu kwa sababu anavihitaji sana, ana shida, au tunamlipa deni kwa sababu alitukopesha, alitupa kwa mkopo alafu anadai tumlipe. Mungu hajatukopesha. Chochote ambacho Mungu alitubariki nacho na akatupatia, hajatukopesha. Ametupa kwa sababu yote ni vyake. Na kwa hiyo tunapotakiwa kumtolea Mungu au kumpa Mungu, hakuna chochote tunachoweza kumhonga nacho au tukasema tunarudisha, Bwana ulikuwa umetupa, sasa tusidaiane, tunakurudishia. Hakuna kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema vyote ni vyake. Kwa sababu hiyo Mungu anatutaka sisi kuliko anavyotaka mali zetu. Mungu anatuhitaji sisi kuliko anavyohitaji mali zetu. Na kwa hiyo tunapozungumza kutoa, lazima tutangulize kufikiria kujitoa sisi kwanza kwa Mungu kuliko kufikiria kumpa mtu vitu. Mungu anatutaka sisi zaidi kuliko vitu vyetu. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo kwamba kutoa kwetu vitu kwa Mungu kuwe ni matokeo ya mahusiano yaliyopo kati yetu sisi na Mungu, sio sababu nyingine iwayo yote. Kutoa kwetu mali zetu kwa Mungu kuwe tu ni matokeo ya ni kiwango gani tunampenda Mungu, ni kiwango gani tunamcha Mungu, ni kiwango gani tunamheshimu Mungu, ni kiwango gani tuko tayari kumtumikia Mungu hata kwa mali zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiwango gani tuko tayari kumheshimu Mungu hata kwa mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua hivyo, basi utoaji wetu utakuwa na maana sana mbele za Mungu. Naomba tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Ni mistari miwili ya kwanza katika kitabu cha Warumi sura ya 12. Biblia inasema Kama umefika ni sura 12 mstari wa kwanza na pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Biblia inasema, basi ndugu zangu, Nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtume Paulo analiambia kanisa au waamini waliokuweko Rumi, akiwa amezungumza mambo kadha wa kadha katika sura zilizotangulia, anaingia sura 12, anawafundisha watu hao Warumi kujitoa kwanza miili yao kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Na akasema hiyo ndiyo ibada yenye maana, kutoa miili yetu kuwa dhabihu kwa Mungu. Kutoa miili kuwa dhabihu kwa Mungu kuna maana gani? Kuna maana pale pote ambapo tunatakiwa sisi kujihudhurisha kwa Mungu, nafsi zetu na miili yetu. Mara nyingi sana miili yetu ndio inakuwa kikwazo. Hata Yesu alipokuwa kwenye bustani ya Getsemane, akiwa yuko tayari kujitoa uhai wake msalabani, alikuwa na yuko tayari, na ndio maana alitoka mbinguni. Alikubali kuingia kwenye mwili akiwa anajua yuko tayari kusulubiwa. Lakini saa ya kusulubiwa ilipofika, akiwa kwenye maombi katika bustani ya Getsemane, akasema, huku ndani najisikia niko tayari, niko tayari kabisa kwenda kusulubiwa. Huku ndani sina hofu wala sina wasiwasi, niko tayari kusulubiwa. Lakini mwili nausikia unakataa. Haleluya! Mwili nausikia una hofu, mwili nausikia umetishika, umeogopa, unajihurumia. Nasikia mwili wangu unashindwa kuwa tayari kupokea hili jukumu, japokuwa huku ndani nafsini mwangu na rohoni mwangu najisikia niko tayari, huko rohoni siogopi, niko tayari kujitoa, kufa, kusulubiwa kwa ajili ya ulimwengu wote, lakini mwili ninavyosikia umejaa kukosa utayari. Haleluya! Ndani ya mwili nasikia kuna kukosa utayari, kuna woga mkubwa kwenye mwili, kuna hofu kubwa kwenye mwili. Kaambia wanafunzi wake, ombeni sana, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miili yetu tusipoifundisha kujitoa kwa Mungu inatuzuia kufanya vitu vingi vya kimungu, japo kwa sisi wenyewe kwa utu wa ndani tunampenda Mungu na tungetamani tumtumikie, tungetamani tufanye mambo mengi kwa Mungu, tungetamani tujitoe sana kwenye maeneo mengi kwa Mungu, lakini kama hatuwezi kufundisha miili yetu na kuizoesha kuwa tayari kwa Mungu, miili yetu ndio inatuzuia kuweza vitu vingi. Ndani ya roho zetu tunatamani kufunga na kuomba, tunatamani kuacha usingizi, tuamke twende mahali pa maombi, lakini mimi mara nyingine nakataa, japokuwa tuko tayari. Tungetamani kutoa fedha zetu na muda wetu na nafasi zetu kwa Mungu kabisa, damu humu tuko tayari, tunampenda Mungu na humu ndani tuko tayari, lakini miili yetu inapoangalia mahitaji yake, inapoangalia hakuna cha kutosha, chakula cha kutosha kushibisha tumbo, inapoangalia inaona hakuna kiatu kizuri cha kutokea kwenda kwenye mahali penye jamii ya makusanyiko. Miili inapoona hatujavalia vizuri namna ambavyo twaweza kujisikia tumevaa vizuri, miili inasema hapana, hebu kwanza shughulika na kiatu, shughulika kwanza na mkate. Miili inakataa, japo kwa ndani tuko tayari. Miili inakataa. Je, Jina la Bwana barikiwe. Mimi nakataa. Tungetamani kuhubiri Injili kwa ujasiri mbele za watu wote bila hofu, lakini tunapofika mahali mimi natuambia hapana, inasema watakucheka. Kwanza jiangalie ulivyo, kwanza umesoma, alafu wewe ni tajiri, alafu wewe ni kijana mzuri, ni binti mrembo. Watu wakikuona mtaani unapiga kelele, unasema Yesu anaokoa, wengine watakucheka, alafu utadharaulika. Ndani tungetamani kuhubiri Injili pasipo hofu yoyote, kulitetea jina la Yesu kwa ujasiri, lakini heshima za miili yetu zinakataa. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo tusipofundisha miili yetu kukubali kujitoa kuwa dhabihu kwa Mungu, hatuwezi kabisa kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu miili yetu inakataa kwenye maeneo mengi, inakataa kujitoa kwenye maeneo mengi, inakataa kujisalimisha kwenye maeneo mengi. Miili yetu inahitaji kufundishwa kukubali kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Miili yetu inahitaji izoeshwe na ielewe kuwa tayari kujiweka kwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Na Biblia inasema hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkijua namna ya kutoa miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, maandiko yanasema hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya! Ibada yenye maana si kuhudhuria tu kanisani, ni kuwa na maisha yaliyojitoa kwa Mungu, ni kuwa na mwili uliofundishwa kumwabudu Mungu pasipo hofu, pasipo kujisazia. Jina la Yesu libarikiwe. Mwili tayari kutumikishwa na mapenzi ya Mungu pasipo kujisazia. Tunasema ndio ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusema msifuatishe namna ya dunia hii, geuzwe kwa kufanywa upya nia zenu pamoja na mioyo yenu, ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu ya kupendeza na ukamilifu. Huyu anayeandika mambo haya ni mtu ambaye yeye alikuwa anaweza kusema pasipo hofu, mimi kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wakimwambia kwamba unaweza kuuawa ukienda kuhubiri hii Injili, anawaambia mkiniua mnaniwaisha kwa Mungu, na mkiniacha mmeendelea kunipa fursa ya kuhubiri Injili. Jina la Bwana barikiwe. Katika hali zote anasema mimi kwangu mimi si tatizo, mimi kwangu mimi si tatizo. Mkiniua nimewahi kwenda kwa Baba, lakini mkiniacha mmeniacha niendelee kuhubiri Injili. Haleluya, haleluya. Mahali pengine nasema lakini mimi hasha, sioni fahari juu ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Kristo, ambao kwao nimesulubiwa kwa ulimwengu na ulimwengu pia kusulubiwa kwangu. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu mwilini mwangu nimezivaa chapa za Kristo Yesu. Haleluya. Alikuwa ni mtu ambaye anasema mimi katika mwili wangu nimezivaa chapa za Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwake kufa au kuishi ilikuwa ni Injili, ilikuwa ni kwa utukufu wa Mungu. Anasema niko tayari kwa yote, kwa aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema, kwa aibu na kwa kuheshimu, kwa kuwa navyo tele na kwa kukosa. Katika yote nimejifunza kuwa tayari katika yote, kwa sababu nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa wengine yale maandiko tunatumia tofauti na mnenaji wa hayo maandiko aliyotumia. Sisi tunasema twaweza mambo yote, tukimaanisha maana nyingine kabisa. Lakini Paulo alipokuwa anasema naweza mambo yote, kama hujawahi kusoma maandiko hayo vizuri, ni kuonyeshe ni katika context ipi au ni katika maana ipi alikuwa anasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wagalatia, wa Filipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4.
Wakati mwingine sisi tunasema naweza mambo yote, hata tujui huyu aliyesema hivi alikuwa anasema akiongelea jambo gani. Wafilipi, ngoja nianzie mstari wa 10 alafu nisome mpaka wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 13. Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alikuwa akiwaambia watu wa kanisa la Filipi wakiwa wakati huo wamemtumia vitu mbalimbali kwa ajili ya mahitaji yao. Walikuwa na siku nyingi hawajamtumia chochote, walikuwa na muda mrefu hawajamtumia chochote. Kwa anaanza anasema, ninafurahi kwamba hatimaye sasa mmehuisha fikra zenu kwa ajili yangu, si kwa sababu mlikuwa hamfanyi, kwa sababu hamnifikirii. Najua mlikosa tu nafasi. Ndicho anachokiongea. Anaongea katika lugha ya kuwatia moyo ili isiwe kama na walaumu kwamba walikuwa wamemsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema najua mlikuwa mkinifikiria, lakini mlikuwa mmekosa nafasi. Lakini sasa nashukuru na ninafurahi kwa sababu hatimaye sasa mmehuisha nafsi fikra zenu kwa ajili yangu. Nasema haya si kwa sababu nina mahitaji, kwa sababu kwa upande wangu nimejifunza kuwa radhi kwa mambo yote. Nimejifunza kuwa navyo vingi, lakini pia na kupungukiwa. Nimejifunza kushiba, lakini pia nimejifunza kuona njaa. Nimejifunza kudhiriwa, lakini pia nimejifunza kufanikiwa. Katika mambo yote ninayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya, haleluya. Sasa sisi wengine tunaenda kufanya mtihani darasani, tunajitia nguvu na moyo. Umemaliza maombi, unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Utafikiri kufeli uko tayari. Haleluya. Utafikiri na kufeli, umejiandaa na kufeli na hautaumia ukifeli. Haleluya. Bwana anasema angekuwa kwenye lugha hiyo mtihani angesema niko radhi kwa mambo yote, kwa kufeli mtihani na kwa kufaulu mtihani. Lakini sisi tunasema tunaweza mambo yote, lakini ukifeli unalia kweli kweli. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa alikuwa anasema katika lugha ya aina hii, alipokuwa akisema naweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema itoeni miili yenu, yeye daraja hilo la mwili kumsumbua na kumjaribu na kumfanya na mwili kuwa kizuizi katika kufanya mapenzi ya Mungu, daraja hilo alishavuka zamani. Hana chochote ambacho ni mwili au matokeo ya mahitaji ya mwili yanaweza kumfanya asisimame kuhubiri Injili wala kutenda mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Mwili ameshautiisha vya kutosha, unaweza kutii mapenzi ya Mungu na ukaendeshwa ndani ya mapenzi ya Mungu hata kama usingetaka. Mtu huyu alishafika hatua hiyo ya kusema siwezi, nina njaa, siwezi, sijui nimechoka, siwezi, naogopa, Jina la Yesu libarikiwe. Alishavuka hatua hizo. Majaribu ya aina hiyo kwake yalikuwa yameshavuka kuitwa majaribu. Mambo ya mwili yalishavuka kuitwa majaribu kwake inapohusiana na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kwa hiyo analifundisha kanisa, anasema mkitaka kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ukamilifu, fundisheni miili yenu kuwa tayari kutolewa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Na mfundishe kufanywa upya nia yenu, zifanywe upya, zigeuzwe. Haleluya, haleluya. Sasa leo sisi tunahitaji Mungu atutengeneze vizuri. Haleluya, Mungu atutengeneze vizuri. Sisi miili kwetu bado ina shida kidogo, na kwa hiyo hata tukija kanisani, kabla hatujapiga magoti tunaangalia kwanza tumevaaje. Kabla hatujacheza tunaangalia kwanza tuko namna gani, mkao wetu na heshima zetu za namna gani. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Mwingine tukiambia piga magoti hawezi, omba basi haombi, imba hawezi, cheza hawezi, simama basi. Wala si kwamba ni mgonjwa, ni tu basi. Haleluya. Tusimame, hasimami. Tupige magoti, apige magoti. Yaani maana sasa wala si kama ana shida yote pia, ni hivyo tu, hajui kumtumikia Mungu mpaka kwa mwili wake nao aufunze kumtumikia Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa nimemaliza kipengele hicho ambacho kilikuwa hasa hasa ndio utangulizi wa somo letu. Nataka nizungumze jambo lingine sasa ambalo nataka kuzungumza sasa, utoaji, kwa maana utoaji wenyewe wa mali zetu kwa Mungu. Kabla hatujaangalia utoaji wenyewe, tuangalie kwanza sababu za utoaji. Kwa nini ni lazima kutoa? Kwa sababu ni muhimu kila mtu ajue kwa nini lazima atoe, kwa sababu si vizuri au si jambo zuri mtu kufanya jambo pasipo kujua jambo hilo maana yake ni nini na kwa nini anatakiwa kulifanya. Ndiyo maana wengi wanatoa lakini wana manung'uniko, wengi wanatoa lakini wana malalamiko, wengi wanatoa lakini wana hali fulani ya uchoyo ndani mwao. Kuna bado unyimifu, hali ya unyimifu bado wengi wanayo, hata katika kujaribu kutoa kwao, ndani mwao hali ya unyimifu bado inawatawala kwa sababu ya kutojua kwa nini ni lazima kutoa. Ni sababu gani za mfanya mtu kwamba atoe? Haleluya! Watu hutoa lakini hawajui kuandaa sadaka. Sadaka nyingi watu wanatoa kwa kuzibahatisha. Watu hawajui kufanya maandalizi ya utoaji kwa sababu hawajui kwa nini watoe. Kwa hiyo ukitaka kujua kutoa ni lazima ujue pia kutoa kuna sababu gani kimungu. Jana nilikuwa nimesema kwamba ninazo sababu 14 kwamba ni kwa nini tutoe, lakini leo nimekuja tayari na sababu 16 ni kwa nini tutoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa na sababu 14, Leo nina 16, sasa ni mpaka semina hizi zitakuwa zimefika ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu ya kwanza kwa nini ni lazima kutoa. Sababu ya kwanza kwa nini ni lazima kutoa ni kwa sababu vitu vyote tulivyo navyo na tulivyowahi kuwa navyo na tutakavyokuwa navyo baadaye, vyote vinatoka kwa Mungu. Tulivyowahi kuwa navyo vilitoka kwa Mungu, tulivyo navyo sasa navyo pia vimetoka kwa Mungu, na hata tutakavyokuwa navyo hata baadaye navyo pia vitatoka kwa Mungu. Hatuna kitu chochote tutakachofanikiwa kuwa nacho ambacho hakitakuwa kimetoka kwa Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza inayotuwajibisha kutoa, ama kwa Mungu au kwa watu wengine. Ni kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa hatuna kitu, vyote vimetoka kwa Mungu. Tulikuwa hatuna kitu na wala hatuna tulichokipata wenyewe, vyote tunavyo tulivyopewa na Mungu. Kwa sababu hiyo, kama hatukuwa na kitu na sasa tuna kitu, maana yake tunakiri kwamba Mungu ni mtoaji. Ametoa kwanza kabla sisi hatujatoa. Ndio maana tumevaa, ni kwa sababu Mungu ametoa nguo. Kwa hiyo tunaweza kutoa nguo tukikuta kuna mtu mwingine ana mapungufu ya mavazi, tunaweza kumpa mavazi kwa sababu sisi wenyewe hatukuwa nayo, lakini tukayapata kutoka kwa Mungu. Haleluya. Hatukuwa na fedha, lakini kutoka kwa Mungu tukapata fedha. Kwa hiyo tunaweza pia tukatoa fedha kwa sababu Mungu amethibitisha kwetu kwamba ni mtoaji alipotupatia sisi kwanza fedha. Haleluya, haleluya. Hatukuwa hata na nguvu. Mungu amethibitisha kuwa mtoaji, akatujalia nguvu, akatupatia nguvu. Twaweza kutumia nguvu zetu kufanya kazi ya Mungu au kusaidia wengine wanaohitaji msaada ambao tunaweza kutoa kwa kutumia nguvu zetu. Lazima tutambue kwamba hata hizi nguvu hatukuwa nazo kama Mungu asingetupatia. Kwa Mungu ni mtoaji kiwango kwamba hata nguvu tulizonazo ametupatia yeye. Sasa kwa nini sisi tusiwe tayari kuzitoa kwa kazi yake, au tusiwe tayari kuzitoa hata kwa watu wengine wenye mahitaji ya msaada wetu ambao tutaweza kutumia nguvu zetu kuwasaidia? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa tunapotambua kwamba hatukuwa na chochote na chochote tulicho nacho kimetoka kwa Mungu, tunakiri kwamba Mungu ni mtoaji wa kwanza. Tunakwenda pamoja kanisa la Mungu. Tunakiri wazi kwamba Mungu ni mtoaji wa kwanza. Kabla hatujatoa sisi, Mungu ametangulia kutoa. Na ndio maana tuna hicho tulicho nacho. Tuna hiki tulicho nacho kwa sababu Mungu amekitoa kwetu. Haleluya. Na kama Mungu amekitoa kwetu, sisi kwa nini tuking'ang'ania? Kana kwamba sisi ndio kilikuwa chetu tangu mwanzo. Kana kwamba tulizaliwa tunacho. Kwa nini tuking'ang'ania? Kama Mungu alitupa, kwa nini tung'ang'anie? Bwana Yesu asifiwe. Tunakiri kwamba Mungu ndiye mtoaji na yeye ndiye kielelezo chetu katika utoaji, kwa sababu tunajifunza kutoka kwake. Katika Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza Alivyompa Ibrahimu mtoto wa pekee aliyekuwa akiitwa Isaka. Mungu alimpatia. Ibrahimu hakuwa naye, kwa kuwa maandiko anasema Sara mkewe alikuwa ni tasa, na kwa hiyo walikuwa na miaka mingi kabisa hawakuwa wamepata mtoto yeyote kwa sababu ya tatizo hilo la utasa. Lakini walipofikisha umri wa miaka moja, miaka 90 au nitumie 99, Ibrahimu na Sara miaka 89, Yesu aliwatembelea nyumbani. Siniulize kwa nini nimesema Yesu, kwa sababu walikwenda watu watatu nyumbani kwa Ibrahimu, lakini ukisoma vizuri unagundua wawili wa wale malaika, lakini mmoja hakuwa malaika. Haleluya! Wawili kati ya wale watatu waliokwenda kwa Ibrahimu akawaandalia chakula, wawili wao walikuwa ni malaika, ukisoma vizuri, lakini utagundua mmoja wa hao hakuwa malaika. Haleluya! Ndio maana nasema Yesu alienda nyumbani kwa Ibrahimu katika sura ya mwanadamu, kakaa kwake, kashinda kwake, akapikiwa chakula akala. Alipoondoka, malaika wakatangulia kuelekea Sodoma kwenda kuichoma moto, yeye akabaki nyuma na maongezi mafupi na Ibrahimu, wakati Ibrahimu akimsindikiza akasema, nitamficha Ibrahimu jambo ambalo nataka kulifanya, ikiwa najua kwamba atafundisha watoto wake baada yake kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Akaanza kumweleza mambo anaweza kufanya Sodoma. Haleluya. Ibrahimu akaanza kuomba maombi kadha wa kadha kwa ajili ya Sodoma. Lakini walipomaliza kula, kabla hawajaanza kusindikizana baada ya chakula, yule yule ambaye alimwambia siwezi kumficha Ibrahimu jambo, alikuwa amesema kabla, wakiwa bado wako nyumbani, baada ya chakula, alikuwa amesema mwakani, wakati huu mwakani nitakujilia tena na Sara mkeo atakuwa na mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokea pale ndipo tumbo la Sara lilipofunguliwa. Wakati huo Sara akiwa na umri wa miaka 89 na Ibrahimu akiwa na umri wa miaka 99. Na kweli mwaka uliofuatia, wakati huo Sara akiwa na miaka 90 na Ibrahimu akiwa na miaka 100, wakamzaa Isaka. Jina la Bwana barikiwe. Mwaka uliofuatia, wakati huyu mmoja na miaka 90 na mwingine na miaka 100, wakamzaa Isaka. Wamemzaa uzeeni kabisa. Alipokuwa amekuwa kavulana fulani kamekuwa kuwa, Mungu akazungumza na Ibrahimu akamwambia, uende katika nchi ya Moria kwenye mlima mmoja wapo nitakao kuambia, unitolee huyu mtoto wako niliyekupa. Haleluya, haleluya. Uende katika nchi ya Moria kwenye mlima mmoja wapo nitakao kuambia, halafu utanitolea mtoto mmoja, mtoto huyu ambaye nimekupatia Isaka mwanao wa pekee. Utaniuliza kwa nini anasema mwanao wa pekee na Ishmaeli alikuwa ameshazaliwa? Ishmaeli alifukuzwa ile siku Isaka anacheka kunyonyesha. Walifanya dhihaka yeye na mama yake wakati wanafanya kasherehe kale ka kuachisha mtoto kunyonyesha. Sara akakasirika, mwambia Ibrahimu, fukuza mjakazi na mtoto wako, kwa sababu huyo hatarithi hapo pamoja na mtoto wako. Ibrahimu akataka kuleta ubishi, akamwambia msikilize Sara, fanya Sara aliyosema. Wakamfukuza. Wakati watu wanazungumza Isaka alikwenda kutolewa, Isaka alikuwa mtoto pale nyumbani na hakuna Ishmaeli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hata hivyo Mungu anamtambua Isaka kama mwana wa Ibrahimu wa pekee, kwa sababu Mungu anazungumza kwa namna ya ahadi. Isaka ndiye mtoto wa ahadi.
Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo akaenda kumtoa. Lakini ngoja niseme jambo hili. Wewe unaweza kufikiri nini? Kwa sababu jambo hili Mungu hajalisema, hajalifanya kwa mara ya kwanza. Aliwahi kuambia Ibrahimu, mtoe mwanao wa pekee. Lakini kwa mara nyingine pia aliwahi kuambia mtu wa Sarepta, toa mkate wako wa pekee umpe Elia. Jina la Yesu libarikiwe. Tunakwenda pamoja kanisa. Aliwahi kumwambia mwanamke wa Sarepta kutoa mkate wake wa mwisho, chakula chake cha mwisho, akitoe kwa Elia. Aliwahi kuambia wanafunzi wake Yesu watoe mikate yao mitano ya pekee ya mlo wa jioni hiyo na samaki wao wawili wa pekee, ili watu wa Mungu wakale. Jina la Bwana barikiwe. Wanajaribu kusema haitutoshi, samaki wawili hawatutoshi. Alafu Yesu akawaambia, toeni mikate yenu mitano ya pekee mlio nayo, mtoe na samaki wenu wawili wa pekee mlio nao, mkalishe watu. Haleluya. Wewe unaonaje mara moja moja Mungu akikwambia kutoa kitu cha pekee kilichosalia, pesa yako ya pekee iliyobakia unayoitegemea? Haleluya, haleluya. Kilo zako mbili za pekee za unga zilizosalia mpe mhitaji mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema Mungu alitoa mwanawe wa pekee. Na anaambia hapa Ibrahimu pia kutoa mwanawe wa pekee. Na alishawahi kuambia watu si mara moja wala mara mbili kutoa vitu vyao vya pekee. Alishamwambia Elisha kutoa kazi yake ya pekee. Elisha alikuwa mkulima, yuko na jozi za ng'ombe 12 sijui, yuko analima. Elia akamtokea akamrushia vazi lake, ndio wito wenyewe. Elisha alichokifanya ili asikumbuke tena kurudi kwenye kazi ile ya kwanza, kabla hajaondoka aliomba ruhusa Elia, nisubiri kwanza nifanye mambo hapa nyumbani. Akachukua wale ng'ombe wote 12, jozi 12, akawachinja wote. Yale mamiti yale ambayo ndio wanawafungia wanapokuwa wanakokota majembe, akayapasua pasua yakawa kuni, alafu akapika nyama, akaita kijiji kuja kula, wakala nyama, wakashiba. Ukulima umeishia hapo, ameenda kuwa nabii. Jina la Yesu libarikiwe. Ila sija akasema niliacha ng'ombe naweza nikarudi. Asije akasema